Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wako. Kwa hakika Watanzania tunajivunia sana. Hapa tulipo ni eneo la Serengeti National Park, nikiwa pamoja na kamati ya Bunge inayosimamia masuala ya ardhi, maliasili na utalii. Furaha yetu ni kwamba leo tumesimama hapa katika mpaka unaogawa nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Mpaka huu umekuwa ni kilio kikubwa sana, hasa katika wenzetu wa eneo la utalii. Kwa miaka takriban mitatu tumekuwa na kilio cha kutafuta mpaka huu ambao una kilomita usipungua 60 ili uweze kuhifadhi, lakini pia uweze kutupatia kipato na sifa ile ambayo mbuga yetu ya Serengeti imekuwa nayo. Katika kipindi chako cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais, kufanikisha upimaji wa eneo la kilomita 83, kilomita 23 zaidi ya zile ambazo zilikuwa zimeahidiwa mwanzo. Kwangu mimi kwa niaba ya wizara yetu ni kushukuru sana kwa msaada wako ambao umeendelea kutupa, lakini pia kwa usimamizi wako ambao umefanikisha mambo haya yote. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Rais, sisi kwa niaba ya wizara tunaendelea kukupongeza na kukushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa unatupa ushirikiano mkubwa sana. Uongozi wako na mahusiano yako mema uliyofungua baina ya nchi yetu ya Tanzania na Kenya yamewezesha haya kufanikiwa. Katika kipindi cha mwaka mmoja, wewe na mwenzako Rais Uhuru Kenyatta mmeweza kuingia katika makubaliano ambayo leo hii yanaipa heshima nchi yetu, lakini pia kuipa heshima nchi ya Kenya katika maana mafanikio haya yanakwenda kutatua mgogoro mkubwa ambao ulikuwa unaweza hata kuhatarisha mahusiano baina ya nchi zetu hizi mbili. Kwangu mimi na wenzangu tukiongozwa na timu nzima ya kamati ya Bunge, kwa kweli tunakupongeza sana kwa mafanikio makubwa haya ambayo umepata. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tukuahidi wizara yako itaendelea kutimiza yale ambayo umeelekeza na kupitia mipango mbalimbali ya kibajeti, maelekezo yako, maelekezo ya kiilani kufikia malengo makubwa. Maelezo yako au maelekezo yako juu ya kutatua migogoro ya nchi yetu na nchi zinazozunguka imekuwa nayo kipaumbele. Maelekezo yako ya kuhakikisha kwamba mawaziri wa ardhi wa nchi mbili za Uganda na Tanzania wanakutana ili kusuluhisha tatizo lililopo katika mpaka wa Tanzania na Uganda ni jambo ambalo la kipaumbele kwetu. Lakini sio hilo tu, pia eneo la Malawi na Tanzania ambalo limekuwa katika mvutano mkubwa, nayo pia ni mambo mnaenda kuangalia. Nataka kuhakikishia wizara tumejipanga vizuri, lakini pia chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa kamati, nao pia tunaenda kuhakikisha kwamba migogoro yote mikubwa inayokabili nchi yetu na nchi ya jirani tunaimaliza. Mheshimiwa Rais, tunaendelea tena kukupongeza na kutakia afya njema na Mwenyezi Mungu akujalie sana katika safari yako ya uongozi wa nchi yetu. Asante sana.
Samia oye!
Tuna imani na Samia. Sasa wakati tunatembea
Imani na Samia. Oya, oya, oya. Tuna imani na Samia. Oya, oya, oya. Samia kweli. Kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli Samia.